Karibu tena katika PodiyaYusufJuma kama kawaida.
Monsieur wa Sape, Monsieur Sapologie.
Sape mwenyewe. Mtoto umevaa suti unaangalia hivi unashangaa bana, wewe umekuwa COVID millionaire nini? Lakini mtala, unajua sikuamini mtala, mimi naona wewe ni muuzaji wa mihadarati.
Unajua suti siku hizi Nairobi, unaweza shangaa kuogopa mtu bana amevaa suti nzito sana. Kumbe sawa na changa changa suti.
Wanachanga vipi?
Nenda Gikomba unanunua koti kwanza, unanunua trouser.
Oh, koti baadaye tena shati ya ushonewa.
Alafu unajua sasa unaanza kuchanga changa pale, socks ni 50 siku hizi Nairobi, sio?
Okay.
Ama ununue 100 upewe tatu.
Wewe mkora sana. Kwa hivyo hii Nairobi unaweza chochote hiki.
Eh, Alafu unatembea na gazeti ya ile ya bure inaitwaje?
Unaweza eh? Miaka complimentary ya bure
Iye, kuna ingine ya bure. Tembea nayo ukiongea kizungu jivanji pale. Toka kuogopa, unapata utafikiri wewe ndio uko na tenda ya kusupply machungwa kwa kaunti.
Uko tena kusupply. Naam, tunatumai wiki yako inakuendea vizuri. Leo katika podi tunataka kuzungumzia kitu kuhusu mahusiano.
Mm.
Sasa kitu ambacho tunakijadili Bwana Mutala ni kuhusu uhusiano huu ambao mtu hayupo karibu na mpenzi wake.
Mhm.
Long distance relationships.
Mm. Mm.
Yeah.
Yaani relationship za kusaidiwa huku.
Za siku zaidi.
Oh, ni
Sasa jamaa wanajipata katika mahusiano ya long distance kwa sababu ya sababu nyingi tu, mostly kitu kinachofanya watu wanatengana kwa sababu ya mahusiano kama haya ni kwa ajili ya kazi.
Mm, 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 mm,
So mimi niko hapa Nairobi napiga kazi na tuseme mke wangu yuko London ama yuko Kavudo anapiga shughuli zake huko.
mhm, mhm.
Sasa inakuwa tuko mbali, ama tuseme hata si ndoa.
Ah, ah,
Hata ndoa naambiwa za long distance zinakumbwa na kuna frictions zinazotokea.
mm,
Because sasa wewe ukiachwa popote ulipo, na sisi wanaume ndio waathiriwa.
mm,
Mwanaume anasema basi sasa mimi nikiwa mbali basi inabidi nitafute mchezaji wa kulipwa ambaye anakuja akienda assistant wife ya kuolewa.
mm. Assistant.
Lakini kuna wanaume wazuri pia nao, hata kama mahusiano ni long distance, jamaa ataweka ng'ombe wake kando vizuri, asimlise nyasi, mambo yawe mazuri tu, alafu teknolojia sasa utafanya nini?
Mm, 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 mm. Hata kama wako ule pia anasaidiwa.
Mambo haya itabidi sikia uhusiano
Shangaa unarudi shamba boy amenona, ameng'ara, vaa koti yako, sema ili liona itakutosha.
ati uko unavalia.
Kumbe
Kumbe shamba boy amekuwa groomed, amekuwa interim husband.
ako anakwambia yeye ndiye ako.
Ndio huko sasa. So how are guys actually navigating through this, na especially kwa sababu nimesikia mambo mengi sana, unazungumza na mtu anakuambia bana, mimi uhusiano wangu ulikatika kwa sababu ulikuwa long distance na pakatokea friction na kuna hiyo disconnect inayozuka baada ya muda.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu pia kuna temptations zinatokea, unasema bana huyu jamaa yuko Malindi na mimi niko Eldoret, so upweke unanizidi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna jamaa ananichekea chekea hapa, mtoto wa kiume mimi ananirushia jino, siku ya pili mfanya ni basi kitu kimoja hadi
Eh. Uh-huh. Mm. Anamrushia rushia mtama mara mbili tatu hivi.
kidogo mtoto wa mama fani kufunguka maguu na kwa kazi teremke kidogo, alafu inazuka inakuwa sakata kubwa sana.
Mm. Kusaidiwa mishipa ya damu iteremke vizuri. Mm.
Alafu pia sijui ni wewe maoni yako, uhusiano wa long distance unawezekana ama inakuwaje?
Mm. Bana, haiwezekani.
Mbona tena kutana? Kuna teknolojia siku hizi na nashukuru sana kampuni nyingi ambazo zinakuja na ingenious ways za kurahisisha mawasiliano.
Mhm. Mm. Mm.
Piga kama mkeo ama mpenzi wako yuko mbali, weka inaitwaje Zoom.
Mm.
Piga mkutano wa Zoom kila siku.
Mm. Mhm.
Baby siku yako imekuwaje? Unaona video na nini?
Unajua nikafikiria unataka kusema CCTV.
Hapana sisi.
Nikasema CCTV labda utakuwa unatafuta alaji ya macho.
Unajitafutia shida.
Inatafuta shida. Unasikia yatoka machozi.
Akiangalia
Inauma, lakini unajua lakini ule evidence.
na sisi wanaume tuna wivu sana. Afadhali wanawake.
Sala.
Jamaa mnaishi mkisema bana acha kwa kaa mama. Wamama wanavumilia because imagine mwanamke akigundua kwamba unamplay ama unaenda nje ya ndoa, uwezekano wake kukusamehe na maisha kuendelea asifa akijatokea kitu upo juu sana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Sana.
Lakini dume, wakati utapogundua kwamba kuna mwenzako ambaye alikusaidia kunywa maji katika mfereji wako, na kwambia hutamtazama yule mpenzi wako tena na macho yale ya zamani.
Eh.
Imani yako kabisa imepotokwa na hasira zako zimefika za mchizi.
Kwanja mimi hata sitaongea. Siongei. Ita babu yake kwanza, akuja na kondo nyeusi, tuchinje kwanza, wazee waketi kwanza, lakini tu bado wanirudishie ng'ombe yangu.
Wafanye matambiko.
Hata matambiko haitoshi. Lakini nilijua, nikafunga macho, Lakini nikasema nimsamee, nimsamee, nisimsamee.
Tabia. Eh, eh, eh.
Roho ikasema nimsamee, lakini nimesema simsamee tena.
Ah!
Kwa sababu ukishikwa na njaa mara ya kwanza haimaanishi kwamba utashikwa nayo tena.
Ah!
Itakushika tena. Na watakula. Vijana wa pota hapa wanakula hii kitu bwana.
Ah, kama ngoma.
Wanakula. Nikafikiri kwani hata kama mimi sijaiona hata mboga ya matanga wanakula hivyo.
Eh.
Jamaa anakula mpaka mashurubu inang'oka. Nini?
Inakuwa kazi sasa. Lakini pia bwana Mutala, usiwalaumu wanawake sana katika hiyo situation.
Mm.
Wanaume sisi ndo tuna tatizo, sisi ndo waathiriwa.
Mm.
In fact this is about men. Wanaume hatuna uvumilivu sana, kwamba wakati mpenzi wako yuko mbali na wewe utaweza kuvumilia ili haja zako hizi uweze kuzitosheleza akija yeye.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi nasikia demu anasema mpenzi wangu yuko Dubai ama yuko wapi, yuko mbali, and she's very faithful aliko, ametulia sana na mgoja yule.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule baradhuli akija, unapata amekuja amebadilisha mipango. Alikwenda kutafuta pesa na nini kikazi, ati sasa ndio ataanza maisha nini.
Eh,
Akija jamaa nikwambia hapana, ati nina mtu.
alitoka Dubai, amerudi
Una mtu na mimi muda wote nimekungoja mimi, so
amekuwa Alhaji. Amekula pesa ya oil.
Na kuna hiyo alafu kuna hiyo obsession ya wasichana wetu kudate watu wa nje.
Eh, xenophilia, ile kupenda watu wa kutoka nchi tofauti.
Usikia ati chali yangu ako Nigeria. Kumbe jamaa ako King'ong'o prison hapa nyuma. Wale walaghai wanakutumia picha ambayo sio yake. Wanatuma, naambiwa wanatuma picha za Wahindi. Ya, ndo inakuwa kazi. So vitu kama hivyo. So bwana Mutala, imagine kuna watu ambao wanapiga mahusiano ya long distance na inafanikisha mpaka inakuwa vizuri.
Mm, mhm, mm, mm,
Nafikiri ni maelewano tu ambayo mnakuwa nayo pale, alafu pia na constant communication, because naambiwa hizi pressure za kazi mkiwa kila mtu yuko distant, yuko mbali huko, ndio zinaleta sasa ya ile emotional distance pia.
mm, mhm, mm.
Apart from the you know you are dealing with physical distance.
Eh. Wacha nikuulize kwanza kumwongelea na mambo ya relationship na kusema saa zingine distance haikui haina.
Haiathiri.
Wacha nikuulize, kati ya wanaume na wanawake nani wanacheat sana kulingana tu?
Wanaume wanacheat sana.
Eh, na wanacheat na kina nani hao? Nyinyi mwache mchezo nyinyi, mwache mchezo nyinyi.
Hapo umenipata. Mutala, hiyo willing buyer willing seller. Ndio anacheat na kina nani? Okay, kujitetea wanaume na, lakini kwa kusema ukweli, mostly I'll say this, in a cheating situation the chances are mwanaume ndiye amekuwa initiator.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ah.
Sidhani kama kuna mwanamke, yaani kama kunao ni wachache in 10, nafikiri ni mwanamke mmoja anaweza kuwa na ujasiri wa kukutongoza mwanamume ukajipata umecheat, lakini mostly wanaume sisi hata tulio wanawake, wewe ndio unaangalia hivi, yani kila siku unaona ua jipya limezuka kwenye shamba, wataka anataka kulinusa nisikie linatoa bana
Mm. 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 Wacha ninuse wala waridi. Unajua kuna tofauti ile jekundu, kuna jeupe, jeusi.
Wanawake sijui wana discipline fulani, wana adabu adabu hivi kidogo,
Mm. Mhm. Mhm. Sorry za ethics wako juu kutushinda kidogo.
wako wanatushinda. Ndio mimi nasema mwanamke ndiye angekuwa director wa ama EACC, ingekuwa rahisi, ingekuwa rahisi sana kwa sababu hangefanya maongoongo hivi ama angekuwa magavana.
Mm. Eh. Lakini nakwambia. Anyway, long distance kidogo kusema tu kweli. Unajua ndoa za kitambo zilikuwa zinaishi zinakaa sana kwa sababu unajua watu wako karibu karibu. Lakini hii mbali kusema tu kweli, tumefika katika ulimwengu ambapo ukisema nini, ukiangalia hiyo distance, hata useme kwamba ati oh, mwisho wa wiki.
Sasa distance, kwani mwenzako anakufa bwana Mutala? Nyinyi vijana wa sasa hivi ndio mnakuja na haya makeke yenu na uchu wenu wa mbio mbio, ati kwa sababu yuko mbali, out of sight out of mind.
Mm.
Sasa leo wala karibu, basi unasema kwa dharura utalitumia.
Unajua kiboko ni kipofu.
Akiogopi. Asikia anavyojitetea ati kiboko kipofu akioni anaadhibiwa.
Aliogopi giza. Kwa hivyo so likipata pango lolote linaingia gizani.
Haya, mimi nawaambieni, wacha
Mm-hmm. Lakini ni ukweli tu, kwa sababu imefika pahali, yani nakwambia, especially unajua kwa wanandoa naona ni kama tofauti wanajaribu kidogo, lakini relationship tu ya kawaida tu hivi imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu unaenda kule unapata lingine bana, toto zuri, toto paipai, unagusa hivi linateleza, unamenya, unamumunya tu.
Relationship Mtoto ameiva. Umekuwa na mnya nani wewe?
Ah, Wewe, wewe.
Wewe unavyozungumza ni kama this is out of real life experience. Anyway, so pia tungependa kujua maoni yenu kuhusiana na mada hii kwamba je, haya mahusiano ambayo mtu yuko sehemu nyingine ya dunia na mwingine yuko sehemu nyingine ya nchi yanafanikisha especially katika uhusiano, si ndoa, katika uhusiano wa nyinyi ni wapenzi sasa ndio mnapiga piga mambo yenu na mipango yenu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mahusiano kama hayo yanafanikishwa ama inakuwa kwaje na njia gani ambazo watu wanatumia?
Mhm.
Mimi nachojua mimi inawezekana kwamba mumezungumza kila wakati, mawasiliano yale yako pale, mnapeana updates kuhusu kinachofanyika katika maisha kila mwenzako, na just once in a while kama ni sehemu ambayo mnaweza kufika, tuseme kama ni Kenya, mko ndani ndani ya Kenya na mwingine mkuu yuko huko na huko, mnaweza kukutana wakati baada ya muda fulani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Na unajua, okay, mawasiliano si shida, lakini unajua hicho kitu hakina programming. Ati itakuwa ati next month, ati itakuwa September tarehe 28 saa 2.
Mtoto ana kazi. Wewe kwani bana nyege zako kwani zimepanda vipi nawe bana, huwezi kutulia ukangoja mwenzako hata miezi miwili?
Wewe bana, acha damu ichemke wewe.
Watoto wa siku hizi hawa wana kazi. Lakini tatizo ambalo linafanya mahusiano ya long distance hayawezi kuwa smooth mostly ni kwa sababu ya ushetani.
Mm. Mhm.
Ushetani huo ni nini?
Simu na tovuti.
Simu. Simu hizi ndo zimeleta matatizo mengi katika mahusiano, Bwana Mutala.
Mm.
Kwa sababu wewe mtoto wa kiume uko hapa hivi.
Mm.
Hivi unakwenda mtandaoni fanya nini? Ukishapata namba ya mtoto wa kike basi umeanza kufanya chezo chezo hivi.
Mm.
Na wajua wakati mwingine unafanya utani hivi, kumbe hapo ndo unaoka kweli.
Ah.
Lakini pasingekuwa na hizi simu, alafu mwenzako yuko huko na wewe uko huko, visa vingekuwa nadra sana vya mahusiano haya kukatika, kwa sababu mko mbali mbali.
Mm. We,
Kwa sababu mimi mwenyewe, wacha nikwambie, mimi I remember na, lakini ni mfano mbaya kwa sababu ni wakale na kihistoria.
hiyo mhm. Mhm.
Wazazi wangu karibu muda mrefu sana walikuwa mbali sana. Babangu alikuwa Mombasa, mamangu alikuwa Magharibi kwa muda mrefu sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa muda mrefu.
Ile yenye ukituma barua wanakwambia ukifika utatumia barua.
Barua sijui kwa tuma na Telegram nafikiri
Barua inafika baada ya wiki karibu 3 ama 2.
moja hivi, kama kilicho ulichotaka kuzungumzia kimepitwa na wakati ndio barua inafika, lakini
Nilifika niko mzima, kumbe ulikufa kama barua haijafika.
ulikuwa zamani. Lakini sasa mimi nakwambia fanyeni mahusiano, lakini kwenye mtandao bana, nenda pale kwenye video, piga video yako, mwambie sio unafanya nini, napika, mtumie.
Mm. Mhm.
Kuna wale wanafanikisha, lakini sasa shughuli moja tu ndio italeta matibuzi yatatokea, inakuwa noma sana kufanyika mtoto wa kiume.
Mm. Ati mapepo yakiamka haiwezekani.
Haiwezekani.
Bwana nakwambia Maimuna, Maimuna, nakosa raha.
Akosa.
Si kwa sababu ya maneno si matamu, lakini nakosa nyama fulani yenye hupatikani kwenye bucha.
Upike mwenyewe. Tena. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Kenya katika Facebook na pia Yusuf Juma Official katika Instagram.
Na kwangu Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice katika Instagram na Mtaalam Kosia pale Twitter and at Mtaalam Kosia pale YouTube. Naitwa Mtaalam The Voice.
Podi hizi pia zinapatikana kama chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.